Matiang'i amekuwa ametrend kwa magazeti, kwa ma TV, ametrend online social medias, TikTok. Yani ni kama mnasikia sasa ile kitu nilikuwa nawaambianga ile inaitwa the Matiang'i moment. The Matiang'i moment. Yani kila upande, si TV, si social media, si TikTok, everywhere, si Facebook, si kwa maruninga, si Instagram, si X. Matiang'i is spoken everywhere. Hata kwa magazeti washaweka. Ile nilikuwa nawaambia the Matiang'i moment. Watu wametengeneza so many clips across. Watu wameongea lives, wengine wameweka maduets kuhusu Matiang'i. I told you is the Matiang'i moment and that is the impact. I was telling you all the time. The Matiang'i effect, the Matiang'i moment sasa imekuwa real, imekuwa practical. I was telling you, na mnaona venye hizi vitu zinafuatana. Sasa Matiang'i kuna na me I want to be consistent of what I'm telling you. Serikali ilikuwa imepangia William nani, ilikuwa imepangia Fred Matiang'i. Matiang'i akija akamatwe pale airport, apelekwe kuojiwa pale DCI. Then kutoka huku mambo ya koti ita come up, apelekwe kotini. Let me tell you something here guys, najua na mimi si mtu wa kupayuka. Matiang'i amekuwa CS wa Interior, CS wa usalama kwa taifa la Kenya miaka isiyokuwa chini ya miaka 3. Matiang'i, he has also served as a minister for 10 good years as a minister. Kwa hiyo 10 good years ameserve as a waziri for usalama, nini, waziri wa usalama, minister for interior for about 4 years. Ruto amekuwa president, the commander in chief of the armed forces, hajamaliza miaka 3. Kati ya Matiang'i na Ruto, nani anaelewa serikali zaidi? Hata sasa hivi Ruto hajaelewa hata maaskari wengine wako kwa vitengo gani, wakubwa wa gani. Matiang'i na Uhuru Kenyatta ndio walifanya promotions ya maaskari, wanaelewa maaskari wengine kwa majina. For the first time since independence, hatujawahi pata mtu amekuwa waziri wa interior. Mnanielewa chenye nasema ama bado mmelala hapa? Hatujaipata mtu amekuwa waziri wa interior apart from George Saitoti who died before hata afike hiyo kiti ya urais. Hatujaipata waziri wa interior amejitokeza kuuliza kiti ya urais. Hatujawahi. Matiang'i is the first candidate mwenye amejitokeza, mwenye ameserve as interior CS of the Republic of Kenya. Kwa nini nimeleta hiyo ujumbe ya interior? I'm connecting why the government is scared of Matiang'i. How Matiang'i changed his route because he was supposed to be here wakati wa mchana. Mchana kila jicho likiangalia. The security protocol of Matiang'i that is also here locally ilimwambia usikuje mchana. We have reasons, reserved reasons. Wenye wanaelewa security mnaelewa anasema nini. Usikuje daytime. Tena usikuje saa 12 ya jioni. Fikeni Kenya saa 4 usiku mpaka saa 5. Security protocol. Matiang'i is updated with the security protocol. He has been a CS for interior. A CS interior. So what I'm trying to explain is very simple. Matiang'i knows more of security in Kenya than even William Ruto. Believe in me. Matiang'i anaelewa zaidi. Hata kazi Murkomen hajaelewa mpaka saa hii.
As we are speaking. Matiang'i anaelewa mambo ya ulinzi zaidi ya William Ruto. Marafiki wengine katika vitengo mbalimbali za usalama zinaambia Matiang'i direct, hii iko hivi, hii tumeambiwa hivi, hii mwelekeo wake ni huu. That is why Matiang'i is ahead of so many presidential aspirants Kenya. Kama Matiang'i atapewa kiti ya urais na akina Riggy G na akina Musyoka na akina Eugene Natembeya na wananchi watukufu wa taifa letu la Kenya, watu wakibariki Matiang'i na hiyo position ya urais, hakuna Mkisii atakuwa waziri. Munisikize vizuri, hakuna Mkisii atakuwa waziri, hakuna Mkisii atakuwa PS. Jamii zingine zitaruhusiwa kuserve the country in those positions. Simple as that. And I stand with that fact. I stand with that fact. I will campaign that if a Kisii will have the presidential position, don't expect again a Kisii to be a CS. Again Kisii akae eti parastatal head. Eti Mkisii akae PS. Presidential position is enough. So allow other communities get those positions to serve the nation. Simple as that. That is me. Huyo ndiye mimi Andrucha. Hivyo ndio na campaign. That is the thing I'm going to push to the end. Yes. The rest of the positions will be only elective. But the rest of any appointive position should go to the other communities to serve the country. So long as you have a good president, other appointees will toe the line. Simple. Hakuna mtu atachaguliwa kama waziri mwenye ana uwezo. Acha niwaambie kitu moja hapa na munisikize vizuri. Hii cabinet William Ruto ako nayo, this cabinet Ruto ako nayo saa hii as I'm speaking. Badilisha tu William Ruto, weka Matiang'i. The rest waache wakae venye wako hivyo. Matiang'i atawanyorosha, atawaweka kwa line na mtaona kazi ikifanyika. The problem in Ruto's government is not about mawaziri. It's not about the appointees. It's about the driver himself. The driver himself. So in Kenya, if we change the driver, if we change the pilot, the rest will toe the line. So Matiang'i akae rais. Hizi position zingine zote ziko appointive, zote. Wapokoti wachukue, Wameru wachukue, Masai wachukue, Jaluo wachukue, Kalenjin wapate, Kikuyus wapate. They serve the country in various different positions. Hakuna Mkisii ataenda kupatiwa kiti ya PS, kiti ya CS. Hapana, hapana. Wakuria vile vile Wakuria wapatiwe. And that's how it is. Trip ya Kisii sasa iko msafara ya kwenda Kisii, Riggy G akiwa jikoni, Riggy G, Jeremiah Kioni, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa. Safari ya kwenda Kisii sasa imeanza. Then kutoka Kisii kutakuwa na series of meetings. Kutakuwa na series of meetings. Kuna viongozi watafuata yeye kwenda Kisii, wengi sana. So relax, relax. We are talking from the political perspective.